Seneta wa Kisii Mheshimiwa Richard Momoima Onyonka, seneta wa Kisii, tumekuonya mara mingi, hautaki kusikia, hautaki kujua ya kwamba community ya Wakisii ndio wanafanya biashara tauni tofauti tofauti Jamhuri ya Kenya. Ukienda pale Nakuru, Wakisii ndio wanafanya biashara. Ukienda pale Moro, Wakisii ndio wanalima waru pamoja na cabbage, eh? Pamoja na cabbage na mahindi. Ukienda pale Migori, Wakisii wako hapo. Ukienda Homa Bay, Wakisii wako hapo. Ukienda Kisumu, Wakisii wako mpaka Homa Bay, mpaka Kisumu, mpaka Siaya, eh? Halafu wewe unafanya mambo ya uchochezi. Ukikuja hapa Nairobi, community inafanya biashara ni watu wetu kutoka Nyanza ambapo ni Wakisii. Ukienda pale Kitale, watu wanafanya biashara hapo ni Wakisii wetu kutoka Nyanza. Alafu wewe unaanza mambo ya uchochezi, unaanza kusema ati kifo ya huyu mchumba pale kutoka Transmara anaitwa John Ng'eno, ati serikali iwaambie vizuri. Sasa serikali ndio inabeba kifo. Muti inaweza kukuangukia, hiyo ni kifo. Unaweza anguka kwa choo, hiyo ni kifo. Unaweza kufia kwa hospitali, hiyo ni kifo. Stima inaweza kukugonga ukufe, hiyo ni kifo. Nyumba inaweza kukuangukia ukufe, hiyo ni kifo. Kwani serikali ndio inabeba kifo? Wewe Richard Momoima Onyonka, senator wa Kisii, ndio sisi twakuuliza hiyo swali ujibu, kwa maana tumekuona hivi majuzi unasimama kwa social media unaanza kusema John Ng'eno ule mchumba amekufa kwa ajali ya ndege, ati serikali iseme vizuri. Sasa serikali inabeba kifo ya kila mtu. Hiyo ndio swali sisi twakuuliza wewe, tangu uzaliwe, kama si akili yako mbaya imechanganyikana na sewage pamoja na udongo, wewe umeshaona serikali yeyote nchi zote, eh? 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 Ama ulimwengu kote serikali inabeba kifo ya mtu? Ndio sasa twakwambia wacha mambo ya uchochezi. Tumeona mtu mwingine, tumeona hii ngunia ingine ya Mount Kenya, jana alikuwa Naivasha, eh? Jana pia alikuwa Nakuru, naye anachochea the same vile Senator Momoima Onyonka wa Kisii County anachochea na Rigathi Gachagua, mtu mzima, mtu mkumbavu kabisa, mtu ambapo atumia akili ajui ya kwamba kwa Kikuyu wako kila tauni katika Jamhuri ya Kenya. Ukienda pale Kisii unawapata wamejaa huko, ukienda Western wamejaa huko, ukikuja hapa Nairobi wamejaa kama njugu. Ukikuja Ukambani wamejaa, mpaka Mombasa wamejaa. Halafu nyinyi mnasimama kwa magari juu, mnaanza mambo ya uchochezi. Ndio na sisi twaraumu hii serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, twasema hii serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, hata kama sisi tuko ndani, haifanyi kazi sawasawa. Kama watu kama hawa wanakuwa na mambo ya uchochezi, ingekuwa wafungwe wawekwe jela, kwa maana hiyo ni kuchochea community zetu. Sianze kupigana katika nchi yetu, na sisi hatutaki. Sisi tunataka tukae na kama mandugu wetu, tusikane mkono wa kuume mkono wa kushoto, tusonge mbele. Hiyo ndio Kenya tuhitaji. Mtu anajua mambo ya kifo ni Mwenyezi Mungu ule alituumba akatuweka katika hii dunia, lakini sio serikali. Serikali naye inaamuka asubuhi wanastukia mtu fulani amekufa. Sio serikali inasuiria kifo. Mtu anaweza suiria kifo ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nilikuwa nataka kuambia seneta wa Kisii County, mimi nakuambia vijana wanaendelea kupangusa makaratasi, wewe mwaka wa 2027 tutakunyorosa uende nyumbani. Na wewe Rigathi Gachagua twakwambia utumie akili, wache kutumia sewage, wache kuchochea community zetu. Sisi hatutaki, tunataka tukae kama mandugu. Au Wakikuyu wote wakifukuzwa kila town, utawapeleka Mount Kenya, watatosea wapi na shamba hakuna? Wewe seneta wa Kisii County, mimi nakuuliza, wa Kisii wote wafukuzwe tauni zote Kenya nzima. Kisii pale hakuna shamba, hakuna mahali wataenda kukaa, utawapeleka kwako ama kwa bibi yako? Hiyo ndio swali sisi twakuuliza wewe Wakenya. Kwa hivyo mimi nilikuwa nataka kusema namna hii. Wakenya na nyinyi msikuwe watu wa kuchochewa na hao watu kumbavu, watu watumia akili, watu hawana sera, watu hawana ajenda, watu wanatumia akili ya upongo, udonge imejaa ndani. Muachane na watu kama hao. Sisi tunataka Mkenya yote kama analala njaa tulale njaa kwa amani, lakini si mambo ya uchochezi. Kabila zingine zinaanza kuanza kupigana. Sasa mtaenda wapi? Seneta wa Kisii utapeleka wa Kisii wapi? Vile Kisii kumejaa. Wewe Rigathi Gachagua, wa Kikuyu ndio wamejaa, wamefanya biashara kila tauni hapa Kenya, utawapeleka.